Musoma. Akaniambia mimi niko Musoma. Nikamwambia kama uko Musoma basi hamna shida, utakuwa umekosea namba. Akasema mbona Jose nawasiliana naye kwenye namba hii hii? Nikamwambia mimi huyo mtu sifanye nini, simfahamu, mimi naitwa Rashidi. Akaniambia basi haya, tukakaa. Ilipofika saa 12 jioni akanibipu tena. Sikumpigia, akapiga. Wewe Jose vipi? Nikamwambia mimi sio Jose dada yangu, mbona unielewi? Akasema wewe ni Jose, kwa nini unakataa wewe sio Jose? Wewe ni Jose, mimi sinakujua. Nikamwambia hapana, mimi huyo Jose unayemtafuta yuko wapi? Akaniambia yuko huku Musoma.
Rashidi, Rashidi, subiri nakupigia eh.
Nikamwambia naam, naam. Haya. Basi yule mtu yule dada nikamwambia bwana mimi sio Jose. Akaniambia bwana wewe sio Jose, kila siku nawasiliana na wewe. Nikamwambia hapana, sio mimi, umekosea, mimi niko Arusha. Akaniambia basi sawa, akakata simu. Basi mimi nikawa nimerudi nyumbani. Kesho yake asubuhi kaenda zangu tena kazini. Basi nikawa nimeenda kazini, cha muda ule ule ambao alianza kunitafuta akanitafuta tena. Nikamwambia mwenzangu achana na huyo mtu bwana. Akakaa. Jioni akanitafuta tena. Mimi nikawa nimeachana naye. Siku ya pili yake, siku nyingine inayofuata tena ambayo ndio ya tatu kutafuta, akanitafuta tena. Basi aliponitafuta mimi nikaachana naye, sikupokea. Jioni yake akanitumia message, samahani kakaangu, itakuwa ni kweli nimekosea namba, ila naomba ninakupigia simu ili nifanye nini? Nikuombe msamaha. Kaambia basi hamna shida. Mimi nikamjibu tu hamna shida, nimekusamehe. Basi tukakaa. Wakati ninarudi niko kwenye ice, akanitumia tena message, akanipigia simu, nikapokea. Nilipopokea akaniambia, kaka, kwa nini ninakupigia simu yangu upokei? Nikamwambia sasa naona kama vile wewe huna umuhimu kwangu, unayemtafuta siye, kwa nini hutaki kuelewa? Akaniambia basi wewe kama sio Jose basi. Nikamwambia basi sawa. Tukatulia. Tukakaa kama wiki ikaisha, ile kazi kama nimemfanyia nimemaliza. Sasa nikamwambia mwanamke, haya, akaniambia bwana mimi sina begi la kusafiria hapa, mabegi ndio haya yameshachoka. Akaniambia basi ngoja nikakutafutie begi. Nikaenda nikatafuta begi, nikarudi, nikaenda mjini nikamletea begi, nikarudi. Niliporudi ilikuwa siku ya Alhamisi. Sasa niliporudi nyumbani akawa usiku, sasa jioni akawa ameniandalia nini maji ya kuoga. Maana utaratibu wangu mimi ni ule ule. Sasa hapo maana maisha baada ya zile message zake, maisha kama yamebadilika kwamba simu yake mimi nikitaka kugusa tu nakwambia hebu naomba kwanza simu yangu. Mara na shida na simu yangu kwanza, na kazi nayo mara moja, mbili mara hivi. Mara nikamwambia sasa mbona kama vile una chat na nani? Akamwambia na chat na dada Mary. Naambia haya. Sasa nikimpigia simu Mary hivi una chat na mdogo wako? Ananiambia yeye na chat naye. Naambia haya. Basi mara una chat na nani? Naambia na chat na dada Zuhura. Zuhura ni dada yake ambayo amekutana kwa mama. Ndio wa kwanza kwa mama yao. Basi nikamuuliza una chat na mdogo wako? Ananiambia yeye na chat naye. Naambia sawa. Sasa nikamwambia mbona hizo message zako hutaki hata nizione, unaweza chat na ndugu zako kwa nini? Akasema kuna vitu tu vya muhimu tunavyoongea. Nikamwambia basi sawa, kama siruhusi kuvijua hamna shida, wala hata usiniambie. Nikamwambia haya. Nikawa nimechukua simu nani maji, mimi nimeenda kuoga. Lakini simu yangu yeye anachukua muda wote, maana mimi muda wote bando lilikuwa liko full. Anachukua, anafungua YouTube, anaangalia filamu kule za vichekesho na nini, anamuonyeshea mtoto, kama ni mtoto anashika hivi anatulia, anaangalia kama akiwa hajamwashia TV, anachukua tu kwenye simu yangu, anamwekea mtoto, anaangalia, anaendelea na shughuli zake. Basi mimi nikaenda bafuni nikaoga, kurudi saa 2 sasa hiyo. Nikamwambia bwana, vipi chakula? Akaniambia chakula tayari. Nikamwambia sasa hivi kwa sababu kuna hali ya mvua, mimi nataka nikimbie msikitini mara moja. Akaniambia basi sawa, wewe nenda kama unaenda msikitini, lakini usichelewe kurudi kwa sababu chakula tayari. Nikamwambia basi sawa, hebu naomba hiyo simu kwa sababu kuna giza na ili mvua mvua, ni wewe niwashie tochi ili nikimbie msikitini. Akaniambia haya, akanipa simu. Mimi nikawasha tochi, nikaenda zangu wapi? Msikitini. Nimeswali, nimemaliza, akanitumia message, bwana pampasi hapa zimeisha na mandazi na mikate imeisha, kama unakuja huko una hela pitia kabisa ukanunua hivyo vitu uje navyo. Akaambia basi sawa. Nikaenda kule nikanunua. Sasa alivyonitumia ile message, ndio nikafungua ile message kuisoma, ndo nikakuta yule mtu amenitumia message namba yule namba ngeni imenitumia message, lakini imeshasomwa ile message. Vipi mpenzi, uko poa? Niambie mai wangu, basi kama uko kimya usiku mwema. Nikasema sasa kama huyu mwanamke message imeingia na amesoma, mbona pale amekaa kimya? Nikasema basi ngoja tu mimi nikae zangu nini kimya.
Kama kuna lolote atakaloniuliza basi nitajua majibu yake ninampa, kwa sababu hamna shida. Mimi nikarudi zangu nyumbani na vile vitu. Tukalala. Asubuhi kulipokucha, asubuhi ile nimeenda msikitini, nimerudi. Simu nimeacha hapo nyumbani. Niliporudi akaniambia yale maandazi uliyoleta usiku yameuzika ule usiku yameisha, na hii asubuhi kuna mtu amekuja kuyamalizia, sasa akachukua maandazi mengine nikabeba, si sawa. Nikachukua mimi simu yangu nikaondoka, nikaenda zangu kununua maandazi nikarudi. Niliporudi akaniambiaje, kuna mtu jana ametuma message. Nikamwambia he, nani? Akaniambia namba ngeni, lakini ni mke wako. Nikamwambia mke wangu? Akaniambia eh. Nikamwambia mimi huyu mtu mbona sifahamu hiyo, hebu hiyo message. Nikampa simu. Akafungua, nilipompa simu ndio.
Yaani Rashidi, ile meseji ambayo imetumwa ni ya yule ambaye alikuwa anakusumbua sumbua, amekupigia ukamwambia kwamba umekosea namba, bado anaendelea kukutumia meseji.
Namba ndio akanitumia message usiku wakati mimi nimeenda kuoga, ndio mwanamke akaisoma, nilimwachia simu.
Aha. Mm.
Basi nikamwambia hiyo message, hebu fungua hiyo message, hebu shika na maana sasa pale nikajipata kama ile message sijaiona, nikampa simu, nikamwambia hebu nionyeshe hiyo message, maana mimi jana sijaona message. Unaona simu mpaka nakuja hapa sijaona message yote imeingia. Akaniambia ah, sawa. Akafungua ile message akaiona. Nikamwambia sasa kumbe ulishaisoma toka jana, kwa nini nisiniulize? Au ulikuwa una maana gani kukaa kimya? Akaniambia ndio hivyo, nataka unieleze huyu mtu ni nani. Nikamwambia hebu bila kumuuliza kwamba huyu mtu ni nani, hebu chukua simu hii hii namba yangu, au ngoja mimi nimpigie hapa hapa kwa namba hii hii, halafu usikilize atakachokijibu. Akasema utakuwa mumepanga mipango yenu ukimpigia kwa namba yako. Sasa naomba namba yake mimi nimpigie. Akampigia. Alipompigia akamtajia jina, akamuuliza kwa wapi, akamwambia mimi niko Musoma. Unampigia nani? Akamwambia nampigia Jose. Akamwambia sasa huyo haitwi Jose, anaitwa Rashidi. Akamwambia ndivyo mimi dadangu namtafuta Jose. Akamwambia usijifanye mmepanga na mwenzio ili mnizuge mimi akili yangu. Umeelewa? Sasa wewe kama huyu mtu una mahusiano naye unaniambia tu dadangu, kwa sababu huyu mtu yeye mimi simuelewi. Akamwambia hapana, huyo mtu kama kweli na wewe ni nani wake? Akamwambia mimi ni mke wake. Akamwambia basi dadangu nisamee, huyo mtu mimi sina nini mazoea naye wala simjui. Kama ndio hivyo mimi simjui, mimi nilikuwa namtafuta Jose, nilishaza naye mtoto mmoja sijui. Basi tukakaa hivyo. Baadaye tuko pale, binti akanitumia message, oh, samahani kaka. Alafu nikaisoma mimi nikatulia. Baadaye akaanza sasa tunakunywa chai, yule mwanamke akaanza, oh, wewe unatembea na mahawara zako huko nje, unakuja nidanganya mimi huyo ni Jose. Akamwambia mke wangu, toka ningekuwa nahitaji mimi kutembea na wanawake, nilivyoambiwa nikae miezi 6 nisikuingilie. Ulishe kunikuta barabarani nimesimama na mwanamke? Akaniambia hapana. Ulishe kuona kwenye simu yangu imeingia message? Hapana. Toka nimekuoa kuna siku ulishe kuona message yoyote kwenye simu yangu zaidi ya hii message uliyokuta juzi? Akasema hapana. Nikamwambia kwa nini? Ina maana mimi sio mwanaume? Akaniambia wewe ni mwanaume. Na ule muda niliovumilia miezi 6 yote kipindi cha matatizo yako, ina maana mimi nilikuwa sina akili timamu? Akaniambia ulikuwa na akili timamu. Nikamwambia nilivyokuwa kutongoza wewe nilijua kutongoza na wengine? Akaniambia ulikuwa unajua kutongoza na wengine. Nikamwambia kwa nini niliamua kukaa na naenda na mrudi nyumbani narudi muda kama kawaida, na kwa nini nilishindwa kufanya hivi? Au unajua sababu ya mimi kuambia wazazi wako mimi siwezi kukaa na mwanamke bila ndoa? Akaniambia sijui. Nikamwambia kwa sababu mimi sitaki mambo ya kuzinizini. Akaniambia ah, sawa, lakini huyo mtu wako umefanya nini? Umepanga. Akaniambia ah. Nikamwambia ah, kama ndio hivyo basi sawa. Akaanza vurugu sasa pale, analia, sijui unaniona mimi mjinga, niko hapa nyumbani nimekaa, unaniona tu mimi mpumbavu, sijui nini, subiri sasa niondoke, utajua. Akamwambia hayo maneno sasa, mbona maneno yanakuwa makali? Ikawa vurugu sasa pale. Ilipokuwa sasa kama inaanza vurugu, mimi sababu mimi siku zote hata nikiwa mtaani tu, hata kwenye kundi la vijana zangu, ukiona inaanza kitu ambacho ni sintofahamu tofauti tofauti, inabidi mimi niondoke taratibu, nikuepusha tu tayari pale. Basi na yeye mwenyewe anajua hata tukiwa tunapishana tunakwaruzana kidogo, anajua kabisa mimi natoka zangu naondoka zangu. Nikiondoka kama ni mchana, nikiondoka ujue hapo nitakuja labda ni jioni, nikija hapo nyumbani, kija ndio naingia hapo nyumbani. Kama haja nani hasira zake hazijapungua, basi mimi nitakaa nitanyamaza zangu tu kimya. Basi mimi nikaondoka zangu mida saa 10 sasa. Na najuaga mida saa 10 naondoka zangu, kuna sehemu ambayo ni kijiweni tunaendaga, pana watu wazima, hata watu na heshima zao.
Hapo kijijini tunakaga pana maaskari nini, mpaka manesi, madaktari wakogwa hapo kwenye kijiwe hapa Kogwa.